The hashtag, like I said, is Hey Amina at theTrend Live. We start off our show today with someone who's been trending the entire week. He is very, very talented, and every single time that we interact, he leaves me inspired. Born Dennis Kariuki, aka Denno, is finally in studio.
Ndio huyo sasa.
Denno, ni aje?
Ni aje?
Mambo.
Mambo?
Ushafika?
Uko kabisa.
Mambo. Lakini ulikuwa before.
Eh? Eh?
Ulikuja before, nakumbuka tulifanya interview hapa tu Trend.
Kabisa.
Si ndio? Na sasa ume come through.
Eh, kabisa. Nimekuja tena.
Nakuona unakaa poa sana by the way.
Eh? Thank you very much.
Na viatu na shati
Asante. Asante.
ina match.
Thank you very much.
Thank you so much for coming to the show, Denno.
Asante sana.
Umekuwaje?
Nimekuwa poa, nashukuru Mungu. I can't complain much. God has been good.
Yeah.
Kwanza hii wiki manzee, I have experienced the hand of God. Yani ile unacheki God anakuja, anakuja bila kutumana. I really thank God.
Hizi ni zile wiki unasemanga that's God. Hiyo lazima tu ikwe Mungu.
Hiyo lazima ni Mungu.
Like inaweza kuwa ni nani mwingine? You know?
Hakuna.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
But kabla tuongelee hata kitu imefanyika hii wiki, Denno, acha tuanzie na there was a time I had a very, you know, I had this story and I don't know if it was true or not, but you contemplated kama uta quit music. Is that true?
Kitambo. Yeah, kuna time I felt like I wanted to quit music before we did Story Yangu. Nilifikiria naweza fanya biashara, nikuwe mse wa kinyozi, nini vitu kama hizo. But nikaona nitakuwa nawacha watu na manywele. So, but Bahati, we did Story Yangu with Bahati. And then thereafter, because ilikuwa tu project tulifanya kama marafiki, because we have been friends since 2013. We were nominated together in the
Groove Awards.
Groove New Artist of the Year category. Yes. And from since then we have been friends. And so Story Yangu tulifanya kama beshte, and then kila mtu akaenda zake. And then from there I found myself again niko at my low point. Yani nikafeel ikakuwa ngumu sana mimi kufanya mziki, na hata nikifanya mziki ikakuwa ngumu sana mimi kuimarket. And so Bahati again alikuwa na shida wakati wote akiniuliza ni kwa nini siimbi, because Bahati believes in my gift and I thank God. Akaona nimekaa sana sijafanya mziki, and so we sat down and I opened up to him, nikamwambia story ya marketing inakuwa ngumu na hata tukitoa ngoma, yani financial issues.
Na kwa nini ni ngumu? Oh, financial reasons.
Yeah, financial reasons.
Okay. Ah, because I would have imagined, unajua Denno pia ulikuwa umejijengea jina, ulikuwa unaandikwa kwa magazeti, ulikuwa unaitwa interviews kila mahali, kwa redio nini.
Yes. Yeah, true. Najua kabisa.
So hizo contacts, eh.
So haingekuwa ngumu. But unakuta pesa ilileta shida kidogo.
So then how did you end up providing for the family? Because you have a family.
Yes. Anaweza sema tu neema inatosha, Amina. Unajua vitu zingine you don't know how you survive until yani umetoka mahali huko. That is when you know that really God has been taking care of you.
Yes, that is very true.
Yeah. But my wife also is very supportive. Yeye amesomea chef, so she's a chef. So wakati mwingine alikuwa anapata majob, nafanya baking na pastry, so wakati mwingine alikuwa ananisaidia sana ku support, kutu support kama food na nini na nini. But also mimi kama mwanaume I used to work very hard to make sure that I bring food on the table. But I cannot tell you how, just God provided.
Yes.
Yes.
And it's very good that you've acknowledged your wife. I really, really appreciate that.
Thank you.
I really like, it's very important.
And by the way, my wife is a big fan of yours. Hata ameniambia salimia Amina.
Oh. Oh, namsalimia na what show.
Kabisa.
Sasa lazima kwani kwa fikira mtakuwa mmekuja naye leo kwa sababu naona umekuja na squad kabisa, umekuja na mbogi ya maana naona wame come through.
Kabisa yani.
And as we're talking about, your amazing wife, 3 years ago you settled down and you were blessed with a baby girl.
Yeah.
Tell us about being a father.
It is good, Amina. Yani that feeling of being a father inakufanya yani inanifanya niamke asubuhi knowing that I have someone who depends on me. Yani nisipokuja na kitu hiyo siku haitakuwa mzuri. So it makes me work even very hard kuliko venye nilikuwa nafanya, nilikuwa na work. Na najua nikipata pesa kidogo, at least I know where it is going.
Yes.
Because kitambo ningeenda kujibamba nini, napata hata sina kitu baadaye na sijui nilifanyia nini.
Hey. Hey, manze do isha haraka. Do isha haraka.
Eh, si ndio?
Yeah. So now you're saying everything inaenda kwake, kwa mtoi.
Eh, si ndio?
Anaitwa nani?
Sasa si ndio? Anaitwa Alisa.
Alisa. Alisa inamaanisha nini?
Alisa just it's an old German name that means noble and kind.
Oh, like yourself.
Yeah.
A very noble and kind individual.
Oh, thank you. Thank you.
And you know every time I see you, Denno, unakuanga na furaha mob.
Ah, nashukuru Mungu.
Sijui kupata hata once umejam, hata tukiwa wapi yani it's just
Hakuna haja ya kujam kwa hii maisha. Sina reason ya kujam juu niko tu. Leo mi huishi kama leo ndio siku ya mwisho. So nikijam si haiwezi kuwa vizuri sana. Yeah.
That is so true. So niambie juu ya ngoma yako manze inaitwa Bado.
Hii ngoma, after meeting now with Bahati and opening up to him, alifeel na anaweza taka sana nirudi kwa mziki. And so we wrote a song ambayo, okay, we were like addressing God, kumwambia ya kwamba yani tunaweza kuwa tumefika mwisho, but yani just tell us it is not yet over. And I encouraged people by telling them in my second verse, I've done a verse ambayo inasema hata natamani kuona, yani nijue sura ya mke wangu.
Oh yes, there's a line like that.
Yes, there is a line like that.
I think unasema natamani hata kuona nijue sura ya mke wangu.
Yeah,
Yeah.
nilikuwa naambia watu it is always good to compare yourself. If you want to compare yourself, Amina, compare yourself with a person ambaye akona what you don't have, and you'll see how God has blessed you. So mi na encourage watu to use what they have well, because mimi, Amina, siwezi kuona emoji nicheke, lakini wewe unaweza.
Naweza.
Just use your eyes well, use everything that you have well. So ni kitu kama hiyo, and hiyo ndio song Bahati amenirudisha nayo kwa muziki.
Yes.
Yes.
Oh wow.
Yeah.
You're right. That is so profound to say, and I think watu wengi, especially when you watch hii show pia, the fact that una watch hii show, it's such a huge testament to a blessing that you have.
And Yes.
And a lot of us, we don't see blessings. You don't think of blessings. Kila kitu tunaona ni shida, unafikiria do.
Si tunaonanga mashida, eh. But if you want to compare yourself, compare yourself with someone who doesn't have what you have.
Yeah.
Yes.
Yes. I like that. Now, Denno, you're now signed, I understand.
Yes, I'm signed at the EMB Records.
Ka deal kame come through.
Mi naweza sema hii ni lifetime opportunity kwangu because sasa naweza ingia studio anytime I want, naweza fanya audio, naweza fanya video, naweza release music. Now I believe that there is consistency and I thank God that Bahati has yani brought a smile on my face again, yani because I love music and music is my backbone. So mi nilikuwa na feel I just want to sing. Unaona? So I'm signed and I can say to you that I'm signed and I'm glad.
Yes.
Yes.
And we can also confirm that you drove here, Denno.
Yeah. Ah, yes. Yes. By the way, thank you very much.
Congratulations. Congratulations. Congratulations.
Hii sasa ndio hiyo story tulikuwa tunaanza nayo nikikwambia hii wiki.
Oh, okay. Yeah.
Yes, this week I was surprised with a new car. I was surprised, yani ilikuwa noma.
Yeah.
Ilikuwa surprise moja ya mwaka. Yani it is a gesture that I cannot forget because the car was brought to our home and just to be told that it is mine. Yeah, and Bahati alifanya kitu siwezi sahau na ni kitu ambayo, Amina, haiwezi fanywa na wengi.
Yeah.
So I just tell God to bless Bahati, yani hata kwa trend nasema Mungu abariki Bahati sana na familia yake.
Okay. Yes. I am, congratulations. It was such a wonderful gesture. And I wish you all the best.
Yeah, thank you.
Na sasa tunangoja ngoma, so utakamu kamu kam tena, si ndio?
Ah, ngoma inakuja.
So unajua trend ni kwenyu, ni kwako, ni nyumbani, njoo karibu, come again and again.
Thank you very much.
Ukisema hizo stories za marketing your music, please, when you call any of our producers and you call us, this is one show I can confidently and categorically say that we don't take money.
Yeah.
It's not about favors or favoritism.
I know. I know.
It is not about any of that.
I know.
Not on this specific show.
Yeah.
If you've ever been asked for money to come to theTrend, please send me that DM.
Yeah.
Say exactly who asked you for money. Send that WhatsApp message and you will see heads rolling.
Yeah.
That doesn't happen on this show. So Denno, karibu. So other than EMB, kuna deals gani zingine nasikia umepata ma deals?
Nashukuru. Eh?
Kuna deals zingine umepata?
Madeal zinakam.
Hey, okay.
Madeal zinakam.
Zitakam.
Sana sana hii deal ya EMB ndio Ndio kubwa sana kwangu.
Ndio kabisa.
And I treasure it very much. Thank you so much, Amina, hata mimi nimefurahi. I know I'm coming very soon because ngoma ingine inatoka very soon.
Thank you so much, Denno. Come back. Bas, karibu tena.
Very soon.
So there you go. Denno in studio, brand new track is called Bado. Check it out, manze, msupport Denno.
And before I go, can I say something?
Asisema anatoka ngoma. Yes.
Yeah, people can follow me on my... Tulikuwa tumemaliza ama
Tulikuwa tumemaliza lakini ni sawa tuwe hewa kupote wapi sema. Twitter, Facebook na Instagram.
Okay. Yeah, people can follow me on Instagram at Denno Music and also on Twitter at Denno Music, Facebook Denno Music.
Wapi?
Tuongee sana, si ndio? Thank you, Amina, for having me.
Thank you so much, Denno. I really, really appreciate it.
Asante sana.
It's always wonderful every time we have you on the show.
Thank you.
Okay, so make sure you follow him online. Check out the new song, inaitwa Bado. Right now, we need to head on over to UON, where I understand today they had their cultural day. We have General Theodore Monyakouko, so we're going to... All right, great. So we don't have him yet, but once we do, we'll get to interact with him, find out exactly what it is that's happening at UON. But right now, let's take a short break. We're going to be back with more. You're watching theTrend. Asante, Denno.
Hey.